Okay, karibu sana kwenye somo la siku ya leo ambapo tunaenda kuangalia jinsi ya kuianza wiki yako kiusahihi. How to start your week right. Wiki moja ni kipimo kizuri ambacho unaweza kukitumia kupangilia hatua au kuangalia hatua ambazo umepiga kwenye mafanikio yako. Ukiweza kuitumia wiki moja kiusahihi, ni wazi kwamba hautashindwa au hautakwama katika kutimiza majukumu yako ya mwezi na hautakwama kuhakikisha kwamba unatimiza majukumu yako ya mwaka. Kwa hiyo tunapaswa kuiangalia wiki moja kama kipimo cha chini cha wewe kuangalia matokeo yako ambayo umeweza kuzalisha, lakini pia wiki moja kama kipimo cha wewe kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kufikia hatua kubwa kama utakuwa unaitumia vizuri na kwa mwendelezo. Karibu sana katika YouTube channel ya GODIUS RWEYONGEZA. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya videos na mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yakikujia hapa kila siku. Sasa njia ya kwanza kabisa ya kuianza wiki yako kiusahihi ni kuhakikisha kwamba unakuwa na muda wa tafakari juu ya wiki iliyopita na wiki ijayo kila wikendi. Unapaswa kuwa na siku moja ambayo pengine inaweza kuwa ni Jumapili, na unaitumia siku hiyo katika kuhakikisha kwamba unapanga wiki yako ambayo inafuata. Na katika siku hii utaangalia lengo la wiki iliyopita, jinsi ambavyo umelifanya na wapi umefikia kama umeweza kulipitia. Na utatumia muda huu huu kupanga lengo la wiki ijayo, na lengo la wiki husika linapaswa kuendana na lengo la mwezi. Kwa hiyo unapaswa kuwa pia na lengo la mwezi, na lengo la mwezi linapaswa kutoka kwenye lengo la mwaka. Kwa hiyo maana yake unapaswa kuwa na lengo la mwaka, lengo la mwezi litoke kwenye lengo la mwaka, na lengo la wiki litoke kwenye lengo la mwezi. Kwa hiyo ndani ya siku saa hizo husika za wiki utakuwa unashughulika na hilo lengo la wiki, lakini ambalo lina mpango au linajenga lengo la mwezi, na lengo la mwezi linajenga lengo la mwaka. Kwa hiyo maana yake unahitaji kuanzia mbali, unahitaji kuanzia kufikiria katika lengo la mwaka au hata miaka 5, alafu ndo unakuja unaligawa kwenye lengo la mwaka, lengo la mwezi, then lengo la wiki, na kwenye lengo la wiki ndo utapata lengo la siku husika. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza ya kuhakikisha kwamba wewe unaipangilia wiki yako na unaianza wiki yako kiusahihi. Njia ya pili ya kuianza wiki yako kiusahihi ni kupata muda wa kutosha wa kupumzika siku za wikendi. Unapaswa kuhakikisha kwamba una muda wa kutosha wa kupumzika mwishoni mwa wikendi. Hii itakuwezesha kuanza wiki mpya kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Sio vizuri uanze wiki yako ukiwa na uchovu. Unafika ofisini au kazini kwako umechoka na unaanza kusinzia. Ni bora siku za wikendi upate muda wa kulala mapema ili siku ya Jumatatu inapofika basi unakuwa na muda na nguvu mara 10 zaidi kuliko ambavyo uliondoka siku ya Ijumaa. Hiyo ni njia ya pili ambayo itakusaidia wewe kuianza wiki yako kiusahihi. Njia ya tatu ya kuianza wiki yako kiusahihi ni kuipenda kazi yako, kupenda kile ambacho wewe unafanya. Kuna utafiti maarufu ambao umewahi kufanyika ukionyesha kuwa watu wengi huwa wanakufa kwa ugonjwa wa moyo siku ya Jumatatu, na kinachowaua ni kwa kuwa wanaenda kufanya kazi ambazo wao wenyewe hawazipendi, na wakati huo huo wanaenda kukutana na watu ambao hawapendi. Sasa kitu kinawafanya wawe na msongo ambao unasababisha ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ndo hicho kinafanya watu wanakufa wengi siku ya Jumatatu. Na hii ni utafiti ambao umefanywa na taasisi ya moyo ya nchini Marekani, na ukagundulika kwamba asilimia kubwa ya watu wanaokufa siku ya Jumatatu wanakufa kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, na ugonjwa wa moyo ambao wao unakuwa umewasukuma au unakuwa umetokana na jinsi ambavyo wale watu walikuwa wanaenda kufanya kazi ambayo hawaipendi, kukutana na watu ambao hawapendi kukutana nao. Kama unafanya kazi ambayo wewe huipendi kwa sasa hivi, basi unapaswa kuachana na hiyo kazi, utafute kazi ambayo unaipenda. Au la, kama unaona huwezi ukaachana na hiyo kazi kwa sababu ya maslahi au kwa sababu unahitaji kupata kipato, kwa sababu unahitaji kuendesha maisha yako, unahitaji kulisha familia, basi ni bora uanze kuipenda hiyo kazi. Kama unaona kwamba hauwezi kuipenda hiyo kazi, basi hakikisha kwamba yani wewe kwa vyovyote vile utengeneze mazingira ambayo yanakuwezesha kuipenda hiyo kazi. Kama huwezi kuipenda, basi ni vizuri tu ukaachana nayo au ukatengeneza utaratibu wa kuanzisha kazi yako mwenyewe ambayo wewe mwenyewe utakuwa unaipenda. Hiyo ni njia ya tatu ambayo itakuwezesha wewe kuianza wiki yako kiusahihi. Mbinu ya nne ni kuhakikisha kwamba unatabasamu muda wote. Ukiangalia watu wengi siku ya Jumatatu wanakuwa na uso uliokunjamana. Sasa wewe unapaswa kuwa mtu wa furaha na kutabasamu. Ukikutana na watu onyesha kwamba mambo yako yako vizuri, hata kama unajua wazi kuwa changamoto na matatizo na vitu vingi viko nyuma ya pazia, lakini sio lazima kila mtu ajue kwamba kuna vitu fulani vipo nyuma ya pazia. Hapana. Hivyo baki navyo wewe mwenyewe na ushughulika navyo wewe mwenyewe, lakini wakati huo huo unaonyesha kwamba ni wewe ni mtu wa tabasamu. Na iko hivi, sheria za asili ni kwamba kile kitu ambacho unakuwa unakionyesha mara kwa mara ndicho kinakuja kutokea kwako. Kwa kama unaonyesha kwamba wewe ni mtu wa furaha, furaha inakuwa inazidi kuja kwako. Kama unakuwa ni mtu wa kuzungumzia mabaya, uovu, vitu vibaya ambavyo vinatokea kwako, vitu vibaya vinakuwa vinazidi kuvutika kwako. Kwa hiyo ili kuvutia vitu vizuri zaidi, ongelea vitu vizuri zaidi, onyesha vitu vizuri zaidi, onyesha ubora zaidi. Kuna mtu mmoja mwanasheria, katika ofisi yake alikuwa amejaza documents za kesi ambazo alikuwa ameshinda, amezipamba pembeni pembeni picha za zile kesi ambazo alishinda. Sasa siku moja akawa anaulizwa kwamba inaonekana yani wewe kushinda ni kama sehemu ya maisha yako, yani karibia kila sehemu, kila kesi unashinda. Akasema hapana, sio hivyo. Kiuhalisia ni 50 kwa 50. Kesi ambazo nimeshinda ni kama 50% na kesi ambazo nimepoteza ni 50%. Ila huwa nachukua zile kesi ambazo nimeshinda na kuzipamba ili watu wakija waone vile vitu ambavyo ni bora. Kwa hiyo na wewe unahitaji kufanya vile. Onyesha vile vitu ambavyo ni vizuri na vile vitu ambavyo ni vibaya, basi tafuta namna ambavyo wewe utashughulika navyo. Nimependa hii nukuu kutoka kwa Charlie Chaplin ambayo nimekuwekea hapa. Inasema kwamba nina matatizo mengi katika maisha yangu, lakini midomo yangu haithubutu kuongelea hayo matatizo. Muda wote nina furaha, muda wote nina tabasamu. Kwa hiyo na wewe unaweza kuchukua huo usemi wa Charlie Chaplin ukaufanyia kazi. Hiyo ni njia ya nne ambayo itakuwezesha wewe kuwa na maisha bora au kuianza wiki yako katika namna ambayo ni ya usahihi. Njia ya tano ya kuwezesha wewe kuianza wiki yako kwa usahihi ni kwamba usiangalie habari unapoamka. Epuka sana kuangalia taarifa za habari hasa pale unapoamka asubuhi. Taarifa ya habari huwa mara zote inaongelea vitu ambavyo ni hasi. Hakuna taarifa ya habari ambayo inazungumzia vitu chanya. Kwa mfano, kwenye taarifa ya habari utasikia kwamba labda daktari amesababisha kifo cha mgonjwa, na hiyo ndio inakuwa ni habari ya siku. Lakini wakati huo vyombo vya habari vinasema kwamba daktari amesababisha kifo. Kuna madaktari zaidi ya 1000 ambao wameponya watu na kuleta maisha na kuleta uhai kwa wale watu, lakini hawa watu hawazungumziwi. Kwenye vyombo vya habari utasikia kwamba gari au basi aina fulani limegongana labda na Noah, lakini wakati huo huo kuna maelfu ya Noah na maelfu ya mabasi yameweza kufikisha abiria kwa usalama na yenyewe hayajazungumziwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile jiepushe na habari, maana siku zote hakuna habari ambayo ni chanya.
Hakuna habari ambayo utakutana nayo ukasema kwamba da, hii ilikuwa kweli ni habari ya muhimu sana. Hapana. Alafu usije ukajidanganya kwamba labda unafuatilia habari kwenye vyombo vya habari ili uweze kupata fursa. Hebu jaribu kufikiria ni watu wangapi wanasikiliza taarifa ya habari. Sasa eti na wewe unakaa hapo usikilize fursa kwenye vyombo vya habari? Anyway, fursa yoyote ambayo utaiona kwamba inatokea kwenye vyombo vya habari, kiuhalisia hiyo inakuwa sio fursa, kwa sababu unakuwa umechelewa wewe kuipata. Fursa kama fursa unahitaji uipate kabla hata haijafika kwenye vyombo vya habari. Hapo ndo utakuwa umepata bonge la fursa. Lakini ikishafika kwenye vyombo vya habari, rafiki yangu, hiyo sio fursa. Na kwa muda wa asubuhi ikinge sana akili yako na taarifa za habari, kwa sababu akili yako inakuwa bado ina nguvu na ina uwezo wa kuingiza vitu vingi sana kwenye ubongo na kuvishikilia. Sasa kile kitu ambacho naingiza asubuhi kina uwezo wa kukaa siku nzima. Mwisho wa siku unakuta siku nzima, yani wewe ni mtu wa hasi, yani unatoa homoni ambazo zinakuwa zinakuathiri mwili wako. Kwa sababu kwa mfano ukisikia kwamba kuna mapigano Darfur, ukisikia kwamba labda Al-Qaeda au kundi fulani limesababisha vifo vya watu, mwisho wa siku nzima unakuwa unawaza hicho kitu, lakini hakiongezi thamani yoyote kwenye maisha yako, hakikufanyi kuwa mtu bora zaidi na wala hakikuletei ubora wote kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana unahitaji kukizingatia ili uweze kuanza wiki yako katika namna ambayo ni sahihi. Kitu cha sita ambacho unaweza ukafanya katika kupangilia wiki yako na kuianza wiki yako kwa usahihi ni kuhakikisha kwamba unapangilia majukumu madogo madogo na kuwapa watu wengine. Yale majukumu ambayo kwako sio muhimu sana au ambayo majukumu yanaweza kufanywa na watu wengine, wewe unaweza kuwapatia watu wengine ili wewe upate muda wa kuweka nguvu, kuweka akili na kuweka muda wako pia kwenye kazi ndogo lakini zenye manufaa makubwa sana. Kwa hiyo katika orodha ya yale majukumu yako ya wiki nzima, angalia ni majukumu gani yatafanywa na watu wengine na ni majukumu gani ambayo wewe mwenyewe unaenda kufanya. Hiyo ni njia ya sita ambayo itakuwezesha wewe kuianza wiki yako kwa usahihi. Njia ya saba ya kuwezesha wewe kuianza wiki kwa usahihi ni kwamba usianze wiki yako kwa kuingia katika mitandao ya kijamii. Siku hizi dunia tunasema kwamba imekuwa kama kijiji, na mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, LinkedIn na mitandao mingine mingi pamoja na YouTube ni mitandao ambayo ipo viganjani mwetu. Ukigusa tu kwenye simu tayari umeingia kwenye hiyo mitandao. Sasa wewe usianze wiki yako kwa kuingia mitandaoni, hasa kama hauna kazi maalum unafanya huko. Badala yake kuwa offline na fanya majukumu yako ya maana. Fanya vitu vingine kama kusoma vitabu, kujifunza na kisha pangilia muda wa mchana ambao utaingia mtandaoni na jioni. Na muda huo ambao utaingia mtandaoni uwe ni muda ambao umeudhibiti. Sio unaingia mtandaoni mara unajikuta umetumia saa, masaa mawili, masaa matatu na hauna kitu chochote cha maana unafanya. Lakini pia usianze siku yako kwa kuanza kuweka picha mtandaoni, kwamba uamke asubuhi upige bwana nimeamka, au upige picha uweke mtandaoni napata kifungua kinywa. Hapana. Usianze siku yako katika namna hiyo, kwa sababu utakuwa unashawishika muda wote kurudi mtandaoni ili kuangalia watu walivyoweka maoni kwenye hiyo picha, watu wanasemaje kuhusu hiyo picha, kitu ambacho kitakufanya upoteze muda mwingi kwa ndani ya hiyo siku yako. Kwa hiyo usianze wiki yako kwa kuingia mtandaoni au kufuatilia habari nyepesi nyepesi, kufuatilia umbea, kufuatilia sijui nani anatokana nani, nani yuko nani, yani nani yuko wapi, sijui msanii gani, sijui sasa hivi yuko wapi. Vitakupotezea muda sana. Okay? Njia ya nane ambayo unaweza ukaitumia katika kuanza wiki yako kwa usahihi ni kwamba usiweke mategemeo makubwa kwenye weekend. Yaani Usianze wiki yako kwa kusema kwamba Ijumaa au Jumamosi ndo nitakuja kuwa na furaha au kufanya kitu fulani. Nadhani umewahi kusikia siku kwamba siku zinapewa majina. Jumatatu watu wanaita Blue Monday, Ijumaa watu wanaita Furaha Day. Sasa haupaswi kuishi Jumatatu mpaka Alhamisi kwa kusubiri eti uje uwe na furaha siku ya Ijumaa. Kila siku inapaswa kuwa ya furaha kwako bila kujali ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kwa vyovyote vile uipende Jumatatu au usiipende, Jumatatu zitaendelea kuwepo tu, zitaendelea kuja. Sasa wewe huwezi kuwa unanungunika kila Jumatatu. Kila Jumatatu inayokuja unanungunika. Kila Jumatatu inayokuja unanungunika. Hapana. Zichukulie kama sehemu ya maisha, kwa sababu zipo na zitazidi kuja mpaka siku utakapoaga dunia. Jumatatu zenyewe zipo tu zinakuja, Jumanne zinakuja, Jumatano zinakuja. Kwa hiyo ishi kila siku ukiwa unafurahia na unaona kwamba unapiga hatua kuelekea katika ndoto, malengo na mambo ambayo umejiwekea katika maisha yako ili uweze kuyafikia. Na hiyo ndio ilikuwa njia ya 8 ya kuianza wiki yako kwa usahihi. Njia ya 9 ya kukuwezesha wewe kuanza wiki yako kwa usahihi, kuhakikisha kwamba unapata kifungua kinywa. Sayansi inaonyesha kuwa kifungua kinywa ni mlo muhimu wa siku ambao unapaswa kuupata. Hivyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unapoianza siku yako basi unautenga huo muda wa kupata kifungua kinywa, na sio lazima kiwe kitu kikubwa sana. Inaweza ikawa hata vitafunwa fulani, inaweza ikawa yani vitu fulani, lakini walau jitahidi kwamba unapata kifungua kinywa. Japo inashauriwa kwamba kifungua kinywa chako upate kifungua kinywa kama cha mfalme, alafu mlo wa mchana ule kama mtoto wa mfalme, alafu usiku ndo unaweza ukala kama ombaomba. Japo sa wengi unakuta kwamba asubuhi ndo anakula kama ombaomba, mchana anakula kama mtoto wa mfalme, alafu usiku ndo anakuja kula kama mfalme. Anyway, wewe utaangalia, lakini walau inashauriwa iwe hivyo. Na hilo rafiki yangu lilikuwa ni jambo la 9 ambalo litakuwezesha wewe kuianza wiki yako katika namna ya usahihi. Kitu cha 10 ambacho kitakuwezesha wewe kuianza wiki yako kwa usahihi ni kutengeneza utaratibu wa vitu ambavyo hautahangaika navyo. Kuna vitu ambavyo huwa vinachukua muda na uwezo na akili, hasa muda wa asubuhi, lakini vina matokeo madogo sana. Vitu kama aina ya nguo, aina gani ya nguo uvae. Hivyo unaweza kutengeneza utaratibu ambao unaeleweka katika uvaaji wako. Utautumia huo utaratibu badala ya kila siku kuwa unaanza kufikiria hivi leo nivae hii nisivae hii, hivi leo niweke koti nisiweke koti, hivi leo nivae t-shirt nyeupe, nyeusi au hiyo ya nani ya njano. Yaani pale unakuwa unapoteza muda na ni kitu ambacho hakina matokeo makubwa sana. Kwa badala yake unaweza kuwa na utaratibu maalum ambao wewe unautumia katika uvaaji. Na pengine unaweza ukawa na aina fulani ya nguo ambazo zinajirudia rudia. Ni nyingi lakini zinajirudia rudia na unazivaa hizo hizo kiasi kwamba hauanzi kufikiria kila siku utavaaje. Wakati naendelea kuandaa video hii hapa, nilipata hii picha hapa, hii picha ya Steve Jobs pamoja na Mark Zuckerberg. Hapa unaweza kuona hii picha hapa ninapozungushia mshale ni ya Mark Zuckerberg. Unaweza kuona kwamba uvaaji wake ni nguo ile ile lakini aina tofauti tofauti, lakini yeye anakuwa anarudia kuvaa aina hiyo hiyo ya nguo. Sasa hii picha iliyonifanya nifurahi na nicheke kidogo ni picha hii hapa ya Steve Jobs. Unaweza kuona kuanzia mwaka 98 mpaka mwaka 2011 karibia nguo aliyokuwa anatokea nayo kwenye maonyesho ya kampuni yake ilikuwa ni aina ile ile. Sasa unaweza ukajiuliza, hivi huyu jamaa alikuwa tangia mwaka 98 mpaka 2011 alikuwa ni ana aina moja hiyo hiyo ya nguo alivaa kwa miaka hiyo zaidi ya 12 au ilikuwaje? Kumbe ni anakuwa na aina hiyo hiyo ila zinajirudia kwa wingi kiasi kwamba haanzi kufikiria kwamba leo nivae hii nivae hii. Anakuwa tu anajua ni sare hiyo hiyo kwamba leo akichukua hiyo anavaa. Haanzi kufikiria leo nivae koti, nivae sijui na kiatu gani, sijui nivae na nini. Hapana, hivyo vitu Vinakuwa hamna. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo ambavyo ni vidogo lakini vinakuwa vinapotezea muda, unaweza kuviweka katika mfumo kama huo, badala ya kupoteza muda ukawa unapata muda wa kutosha kufanya mambo mengine. Hicho rafiki yangu kilikuwa ni kitu cha 10 kitakachokuwezesha wewe kuianza wiki yako kwa usahihi. Kitu cha 11 ni kwamba unapaswa kuianza wiki yako kwa mtazamo wa tofauti. Badala ya kuwa na mtazamo hasi kuhusu siku husika, badala ya kulalamika kuhusu maisha, badala ya kulalamika kuhusu watu fulani, jenga mtazamo wa tofauti na anza kujisemea maneno chanya pale unapoianza siku yako. Anza kuona kwamba wewe ndio unahusika na maisha yako na hakuna mtu mwingine anahusika na maisha yako. Sio serikali, sio wazazi, sio sijui mjomba, sijui nani, sijui shangazi. Hapana, wewe ndio unahusika na maisha yako na wewe ndiye unapaswa kuangalia ni kwa jinsi gani maisha yako unayapangilia ili kuweza kuyafanya yaweze kusogea mbele. Hicho rafiki yangu ni kitu cha 11 kitakachokusaidia wewe kuianza wiki kwa usahihi. Kitu cha 12 na cha mwisho kwa siku ya leo ni kwamba unahitaji kuanza kufanya majukumu makubwa na yanayokuogofya. Hayo hayo anza kuyafanyia kazi. Kuna mwandishi anaitwa Brian Tracy aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Eat That Frog, akiwa anasema kwamba kwenye orodha yako ya majukumu ambayo tayari unayo kwa siku husika, unapaswa kuhakikisha kwamba unaanza kufanyia kazi majukumu yale ambayo yanaonekana kwamba yanakuogofya kidogo, yale majukumu ambayo yanaonekana ni magumu, yani yale ambayo ukiliangalia hili unasema bwana hili bwana, ngoja mimi kwanza niliache nitalifanya baadaye. Ila hilo hilo ndo unapaswa kuanza nalo. Unapaswa kuanza nalo hilo kwa sababu kadri unavyokuwa unahairisha ndivyo akili yako inazidi kuchoka, na pale unapokuwa unafanya vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana, sijui umeamka, sijui uanze kuchota sijui maji, sijui umeamka, sijui uanze sijui kufanya nini, vile vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana, mwisho wa siku vinakuta kwamba umeichosha akili, lakini haujafanya kazi kubwa. Inafikia jioni umechoka, lakini ukiangalia hivi ukitafakari ukaanza kuangalia hivi leo nimefanya nini? Huu uchovu wote nilionao nimefanya nini ndani ya siku ya leo? Unaona haujafanya kitu chochote cha maana, lakini umechoka. Kwa nini? Kwa sababu haukuipangilia siku yako kuanza na majukumu yale ambayo ni ya muhimu na yale majukumu makubwa. Kwa hiyo unahitaji kuanza na yale majukumu ambayo yanaonekana kwamba ni makubwa na yanakuogofya. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya 80-20. Kanuni hii inasema kwamba majukumu, 20% ya majukumu ambayo unafanya ndiyo yanakuletea matokeo makubwa sawa na 80%. 20% ya majukumu unayofanya ndiyo yanakuingizia pesa kiasi cha kutosha sawa na 80% ya kipato chako chote. Lakini majukumu mengine makubwa mengi mengi ambayo ni sawa na 80% yanakuingizia kipato kidogo ambacho ni sawa na 20%. Ukitaka kunielewa vizuri ni kwamba kama unaingiza 10,000, kwa siku, maana yake 80,000 imetokana na kazi chache tu ambazo ni sawa na 20%, kazi kidogo tu. Kama unafanya kazi 10 kuingiza 10,000, maana yake kazi 2 ndo zimechangia kwenye 8,000 na kazi 8 zimechangia kwenye 2,000. Sasa wewe jukumu lako linakuwa ni kufanya zile kazi 2 kwa umakini zaidi ili zikuletee hiyo 8,000, alafu hiyo 2,000 itakuja tu utaimalizia huko mwisho mwishoni. Ni bora ukafanya kazi 2 zinazokuingizia 8,000 kuliko kufanya kazi 8 zinazokuingizia 2,000. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Wakati naendelea kuandaa pia video hii nilikutana na hii picha ambayo pia niliona nikuletea hapa rafiki yangu. Picha ya ambayo hawa watu wameichukua kutoka kwenye, yani wamechukulia kile kitabu cha Eat That Frog cha Brian Tracy kwamba mle huyo chura. Sasa ndo unaona hapa huyu mzee hapa pamoja na huyu kijana kwamba sasa wameamua kumla chura kabisa. Lakini nadhani mimi nishakuelezea kwamba kula chura ni nini. Kula chura ni kuifanyia jukumu lile kazi ambalo linaonekana kwamba jukumu ambalo linaonekana kwamba linakuogofya.
Sio kesho uende kwenye mto uanze kumtafuta sachura wa kula kama wanavyofanya hapa mzee na huyo kijana. Okay, hakikisha umesubscribe na usahau kushare hii video na watu wengine ili na wao waweze kujifunza masomo muhimu kama haya ambayo wewe mwenyewe umeweza kupata. Nikushukuru sana na nikutakie mwanzo mwema wa wiki hii ambayo tumeianza. Kila la heri.